Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Ali Jabu Shehe mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Kinuni amefariki dunia baada ya kuzama baharini. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia tarehe 14 mwezi wa 10 2023 majira saa 8 kamili usiku, wakati kijana alipokuwa katika harakati za uvuvi maeneo ya Mwamba Majimile katika bahari ya Kikungwe. Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kimefika eneo la Kizingo mara tu baada ya kupata taarifa na kuchukua mwili wa marehemu na kufikisha hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja baada ya kupolewa na wavuvi wenzake waliokuwa wakifanya kazi pamoja katika chombo cha uvuvi. Akithibitisha juu ya kifo cha mtu huyo, Mauafani Othman kutoka hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja kitengo cha dharura amesema amepokea mwili wa mtu huyo na kuthibitisha kuwa ameshafariki dunia.
Mnamo saa 3 asubuhi nimepokea mwili baada ya kuangalia ulikuwa tayari ameshafariki.
Akizungumza juu ya tukio hilo, afisa mkaguzi wa kikosi cha zimamoto Halfan Suleiman Pandu na kutoa wito kwa jamii hususan kwa wavuvi wanapofanya kazi hizo kwa pamoja itawarahisishia kufanya maokozi kwa wakati.
Baadhi ya vuvi wanavua samaki kwa mishale, na mtu peke yake anaweza kwenda kilomita zaidi ya 5 akiwa peke yake. Wito wetu lazima waende pea, waende watu wawili au watatu, ili akakutwa na tatizo mtu mmoja, basi yule mwenzi anamuona aanza kumsaidia kwa haraka haraka.
Naye Sheheni Musa ambaye ni mmoja wa wavuvi hao anaelezea jinsi ya tukio hilo lilivyotokezea.
Kawaida sisi tunapokwenda baharini tunaweka nanga, shika nanga, tunaanza kuanguka mmoja mmoja kutembea kwenye maji. Katika kutembea kwetu, pengine tumeweza shule yetu ya uvuvi, tunaingia vile vile mmoja mmoja. Baada ya kushanguka pale mmoja mmoja, katika muda mbona mzitu mmoja hatumuoni, tukaanza kumtafuta sasa kwenye la si muda mrefu tukamwona yupo chini ameshakufa.
Marehemu huyo ndio nahodha na mmiliki wa chombo hicho chenye namba za usajili P513. Nikiripoti la Fatih Mohamed.